KTN News.
And away from that, more than 5 decades, a series of attacks characterized by the resurgence of cattle rustling in the Kerio Valley Triangle have been a vicious circle with little being done to address the plight of insensitive sufferings and killings in the Kerio Valley. Bandits from the Kerio Valley have been wreaking havoc, stealing animals and brutally killing those who attempt to stand in their way. In our special feature of the Scars of Kerio Valley banditry, the raids have escalated to unprecedented levels, where in the bloodletting menace, many have been left homeless, fatherless, widows and orphans. Elvis Kosgei now reports from Kerio Valley, where gun-wielding bandits have been terrorizing the region for ages.
Liter area in the border of West Pokot and Elgeyo Marakwet counties, a tense and deathly silence gives every indication of the danger that lurks in here, where homesteads, roads and market centers are abandoned. We meet Gladys Murkomen, a mother of six, at the graveyard of her husband, who was shot dead by bandits in January 2018. The bullet, believed to have been shot from a G3 rifle, hit Murkomen, who was busy herding his herd of cattle at around 11 a.m. in the morning. Gladys and other villagers tried to rush him to the nearest hospital, but he was pronounced dead upon arrival.
Karibu Chesongoch tu. Bodaboda yenyewe yenye tulikuwa naye mafuta akaisha, tukakaa kidogo, tukaongoja mafuta, tukafika huko yeye ameshaenda. Sasa tukarudi tu na machozi. Tangu siku hiyo mpaka saa hii hakuna kitu yenye niko naye saa hii, kwa sababu yeye alikuwa tegemeo ya nyumbani.
Sasa watoto yako mbili mbili ya hapa, watoto yangu ya kubwa, ng'ombe naenda, watoto yangu naenda, mimi nakaa tu bure.
Gladys and her mother-in-law, who lost two children in the attack, are now basking in solitude.
Hata watoto wenyewe kama watoto wako nje kama hawa, wakisikia tu risasi ikilia wanakimbia tu mpaka ndani ya nyumba. Hakuna kitu yenye tunafanya hata huku, kwa sababu kuna biashara yenye tuko naye hata hapa. Tunakaa hata tumeona tu maisha yetu ni tumekaa kama wanyama peke yake, kwa sababu hatuna kitu yenye tunafanya na hakuna penye tutaenda, si tuko tu.
Locals at Liter are now accusing the government of burying its head in the sand as the bloodletting menace continues unabated.
Hapa tulipo Elvis, ukiuliza maneno ya usalama katika upande huu ni kama unaulizia maziwa ya kuku. Sababu ni kwamba mahali hapa tuko saizi ni makaburi mingi ya watu saizi imezikwa hapa hapa Liter, ya kwamba majirani zetu hapa wanafika hapa wakinyemelea watu. Mtu anapotoka kwa nyumba asubuhi wanakutana na risasi mahali hapa.
Sisi kama wakaaji wa huku tuchungwe kama Wakenya wengine. Tumeshindwa serikali, shida ni wapi? Kuna mapendeleo mahali fulani. Kwa nini sehemu za Laikipia watu walifukuzwa na serikali wakaingia mara moja? Tunataka tuulize serikali, watuambie shida zao na sisi ni nini? Watuambie ukweli. Kama kuna deni ambayo inahitaji kutoka kwetu waseme, tumalize, alafu tukae kama Wakenya wengine.
Around the same time in 2018 at Marich area in the county of Elgeyo Marakwet, Emmanuel Kiroticha, 50-year-old, was shot by a different group of bandits who made away with 400 head of cattle, leaving behind three widows, Lydia Kirotichh, Sally, Monica Kirotichh, and 27 children.
Nilipoteza ng'ombe 300 360, alafu mbuzi inakuwa 325.
Kwa hivyo saa hii niko na shida kabisa, watoto hawatarudi shule. Hii askari ambayo wanafanya hapa sio sawa na ile ya Nairobi. Kwa nini ng'ombe pesa Nairobi ikiibiwa inafuata mpaka watu wanawekwa ndani? Ikakuache ng'ombe ama mbuzi yenye inatembea na miguu, hata huyo mtu akiiba akikatia nyasi haonekani ni fulani alikuwa anakata nyasi anapeleka wapi?
At the height of conflict that year, William Kirop was also caught in the crossfire.
Kirop was a breadwinner, died leaving behind 20 children and 2 widows.
Sasa mzee na ng'ombe na mbuzi. Mbuzi 180, alafu ng'ombe 250. Hakuna kitu hata kitu moja. Tunaenda kuni, tunakuja kuuza kwa hoteli, napata 200, 100, tunakula.
Mwaka wa 2016, tarehe 23 mwezi wa 3 ndio wakati nilipoteza ndugu ambaye kwa majina alikuwa anaitwa William Kirop Kilimo. Wakamvamia usiku huo na wakamuua, na kwa wakati huo tukapoteza hiyo mali yote yenye alikuwa nayo, ng'ombe 223, alafu mbuzi 122.
April 6, 2021, the Peace Committee chairperson in the Kerio Valley, Benjamin Kipkore Lokore, was also shot dead while herding his cattle. Lokore, who had promised to come back and see his children to school, never came back after the gun-toting bandits sprayed bullets at him, leaving him for the dead.
Mpoteza tarehe 24 mwezi wa 6 2021. Mzee alikuwa mkulima tu wa nyumba, na yeye alikuwa mwenye anajikaza. Yeye alikuwa mwenye anasaidia watu kwa njia ya amani. Yeye alikuwa chairman ya peace amani. Mzee sasa nimepoteza. Watoto niko nayo na wako shule wote, walibarikiwa na wakapata watoto yake wote. Hasa nataka msaidizi kupitia serikali. Serikali ndio wasaidizi wetu, kwa maana yeye ni wanaandamana na Mungu. Mungu ndio wa kwanza, alafu serikali ndio wa pili. Naomba nyinyi serikali munisaidie kabisa, niko na watoto.
Tunategemea ati aka anatuma maziwa nyumbani, tunasikia ati kuna vitu huko chini imefanyika. Tukakuwa na wasiwasi mwingi, ni nini? Tukaambiwa sio mbaya, amepelekwa hospitali. Na kumbe amekuwa maiti kwa huko msituni.
Kevin Kipchumba Biwott was a college student at Turkana College of Technical and Business Studies, was forced to cut short his studies after failing to secure school fees. Together with his siblings, they are now staring at a bleak future.
Wa mwezi wa 6 saa 3 asubuhi kuongea naye akaniambia atalipa hiyo 14,500. Kuna ng'ombe iko mahali nitaiuza, alafu hiyo upate kusoma. Then baada ya hiyo nikaongea naye hivyo, then tarehe 24 mwezi wa 6 nikampigia simu. Kumpigia simu asubuhi hakuchukua, kumbe alikuwa kwa Manyata. Then saa 4 asubuhi, saa 4:15 nikasikia tu amesafiri, ameenda mbinguni, sijui mahali alienda. So hapo nikakata roho, nikasema masomo yangu sasa sijui itakuwaje. Nikamwachia yote, nikamwachia kwa Maulana.
So vicious were the attacks that two youth, one who had his leg amputated and another one bedridden in Kimumu area in the county of Uasin Gishu, were reportedly shot by bandits. On that fateful day, 20th of July in 2021, Samuel Komen and his neighbors were herding along Kerio Valley when they heard gunshots. The resurgence of cattle rustling in the Kerio Valley Triangle has continued to wreak havoc. Samuel Komen Olengo is among hundreds of victims who have been affected by the resurgence of cattle rustling.
Wakati niliona, nikaona marisasi inanikujia kwa mguu hapa, inachimba chini. Nikaona huyu mtu atanipiga risasi kifua. Mimi nikashika hii mguu yangu hivi na nikapenduka, nikalalia kifua. Alafu nikashika matawi nikajifuruta, nikaenda mbele.
Hao wakora walikuwa wanataka kunimaliza kabisa, lakini kufika pale wakasidiwa, wakarudi nyuma. Nikakaa pale nikibleed, nikavuja damu kwa muda mrefu sana, wakitaka kunimaliza, watu yangu wakitaka kuja kuniokoa. So hapo ndio niliweza kuumia sana na nikavuja damu mingi. Mahali hiyo risasi yenye ilinipika kutoka mguu mpaka huku ni risasi 9, 9 bullets. Lakini moja ilitolewa kwa bone marrow hapa.
Wakascan, wakaangalia, kumbe the main yenye ilikuwa inapeleka damu huko chini hawakuunganisha vizuri, ilikuwa imehang tu hivi. Hapo ndio iliharibu mguu. Sasa nikakaa, nikapelekwa, sasa nikaambiwa utaenda theater wakati wa miguu.
Due to medical negligence, Murkomen lost a leg and is now basking in solitude. His fellow herder was not lucky to escape the ordeal and succumbed to injuries inflicted by raiders' bullets.
Tangu hiyo siku ampigwa risasi, mi nilikuwa college, Kapcherop Vocational College, na tangu hiyo siku imekuwa ngumu kwangu. Imebidi unaacha shule, nikakuja nikamsaidia hapa hivi. So mpaka saizi hata sidhani kama ndaenda shule, kwa hakuna msaada yote sasa tunapata.
October 16, 2021, carrying placards and twigs, residents held a day-long protest and walked for over 50 kilometers, braving the scorching sun to protest increased killings in the area. In the first attack at Media on Friday, three armed gunmen suspected to be from West Pokot County raided Liter in the Elgeyo Marakwet County and shot dead the mother, identified as Caroline David, and her two children.
Hii ni kazi yetu kama wamama yetu tunafanya, hatuna chochote tunatenda kwa wanaume. Tumeshindwa, ni nini tumefanyia wanaume? Kwa nini wametuua na watoto yetu kila mara? Uchungu yetu kama wamama. Mama kweli anapanga, mama hana mishale, mama hana bunduki. Ya nini mama wawe chamani na watoto yake? Familia imeenda yote, familia wamekufa.
Ni kama hakuna serikali, ni kama hakuna serikali, kwa sababu serikali inaona tu watu wanakufa kwa bunduki, watu wanakufa kwa bunduki, na hao wanaangalia tu.
Locals now want President Uhuru Kenyatta to move with speed and intervene in this matter. Elvis Kosgei, KTN News, Kerio Valley, Elgeyo Marakwet County.
Very unfortunate tales there from Kerio Valley Triangle. I want us now to take a short commercial break. When we get back, we'll be taking a look at what's making headlines in the world.